Right, we keep it mawinguni kabisa on tap. Mimi ni Tudanzo, hii ni Clouds Digital, you know that. Napiga zangu misele kwa ajili ya kupiga story na watu tofauti tofauti, and guess who I have today? Babu wa Kitaa. Inakuwaje my brother?
Kama kawa, mambo vipi?
Nyama.
Alright sana.
Poa kabisa.
All good, all good.
Afya nyingi.
Afya nyingi sana.
Ah, hongera sana.
Mashavu ya kutosha.
Si ndio? Michezo ya push up 10 sema hapa tutapiga baada ya interview.
Yeah, kwa bahati mbaya ningetamani tungeanza kupiga push up 10 kabla tujaanza interview, lakini kwa bahati mbaya hapa katikati nilipata ajali. Kwa hiyo mkono uliteguka na mpaka hivi sasa bado hujakaa vizuri kama unavyoona, hauwezi kukunja kama ulivyokunja huu. Kwa hiyo push up inahitaji mkono wote iwe. Kwa hiyo tukikaa vizuri tutaendelea na challenge ya push up 10.
Mkono uliteguka kwenye nini?
Nilipata ajali last 2 weeks nikiwa nakuja kwenye interview ya Power Breakfast pale maeneo ya Kunduchi Jeshini NDC. Baada ya kupinduka na ile nilikuwa na chombo wanakiita kihatarishi kwa kuwa pikipiki, kwa kuwa nilikuwa na interview nikapanda kihatarishi na ikatokea ajali. Unajua ajali huwaga mara nyingi haipangwi. Kwa hiyo siku ya sikio la kufa lisikia dawa wanakwambia. Kwa hiyo ikatokea kilichotokea, kuna jamaa mmoja alikuwa na gari akaja akatugonga akatutoa nje ya lami, na hiyo ni luckily, yani tumetolewa nje ya lami kwa sababu ingeweza kuwa hatari zaidi kama ningegongwa afu nikadondokea kwenye lami, kwa sababu kungeweza kuwa kuna magari mengine yanayopita upande wa pili angetukanyaga, au either ningechubuka zaidi, kama unavyojua lami inakula ngozi. Lakini bahati nzuri Mungu tu aliepusha, akatutoa nje ya lami jamaa, nikachubuka kidogo usoni na nikateguka mkono. Lakini kama unavyojua tena sisi watoto wa Mungu bwana, tuko vizuri sasa hivi kama hakuna kilichotokea.
Pole sana.
Asante sana.
Da, pole sana. Naona lakini mkono hapo unaanza kurudi vizuri, though unaonekana ulivimba hivi.
Yeah.
Pole sana.
Asante.
Leo mdogo wangu mmoja hivi anaitwa Abdul hapo Clouds Digital. Kaniuliza swali afu lilikuwa jepesi, nikaona wakati kila nikijaribu kumjibu naona mbona kama haiwezekani. Nimetamani sana nianze na hili swali. Ungepata nafasi ya kujichukua miaka 20 nyuma ukarudi nyuma alafu ukakutana na wewe miaka 20 nyuma, pengine ungeongea nini na wewe ama ungefanya nini kwa miaka hiyo?
Okay, kama ningekutana na mimi wa miaka 20 nyuma.
Yani hapa sasa hivi turudi mpaka 2020, mpaka 2004 hivi. Sasa turudi kwa babu wa 2004.
Kama ningepata nafasi hiyo, cha kwanza kabisa ningemshauri mama yangu kuwa na utaratibu wa kuwa tunafanya check up au screening za kansa, kwa sababu mwaka 2000 ndio mwaka ambao baba yangu mimi mzazi alifariki na kansa pale hospitali ya Ocean Road. Sasa kama unavyojua kansa ni ugonjwa wa kigenetic, kwa maana yake ni ugonjwa wa kurithi. Kwa hiyo kama baba yangu alifariki mwaka 2000, ina maana tungekuwa na utaratibu wa kuwa tunafanya check up kila mara, screening kila mara screening za kansa, ina maana mimi ningegundulika na saratani mapema, umeelewa, na ningeweza kufanya matibabu mapema na hata isingefikia kwenye kiwango ambacho ilikuwa imefikia. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo, ndio maana mimi sasa hivi nina familia yangu nimeianzisha, nina watoto wangu. Kwa hiyo watoto wangu na utaratibu kila mwisho wa mwaka au kila baada ya miezi 6 lazima niwapeleke kwenye check up ya screening ya kansa, ili kama ikitokea na wenyewe itawa chase kwa kurithi, basi igundulike mapema ili waweze kupona, kwa sababu kansa ikigundulika mapema inapona without a doubt.
Nice, nice.
Yeah.
Sasa hivi my brother.
Kwa ningemshauri mama yangu
Aweke vitu sawa.
aweke vitu sawa, kwa sababu baada ya hapo hatukuwahi kufanya chochote. Hakuna mtu alitegemea kama saratani ingeendelea kusambaa kwenye familia yetu. Yaani kama watu ambao tulikuwa tumefumbwa hivi.
Kama mlisahau.
Kama tulisahau. Sasa hichi ni kitu ambacho watu hawataki kujisahau. Ukiona kwenye familia yenu kuna mmoja alikuwa amepata kansa, basi kuna uwezekano kansa ikaendelea kuzunguka. Kwa hiyo lazima watu wawe na utaratibu wa kufanya check up mara kwa mara ili itokee, kama ikitokea mtu amegundulika nayo, basi itakuwa imegundulika mapema. Kwa hiyo chances za kupona zinakuwa ni kubwa zaidi.
Mambo nzuri sana. Kipindi ambacho unaumwa ndo kipindi ambacho watu wengi sana walikuwa wanatamani kuongea na wewe lakini wanakosa nafasi. Nadhani ni kipindi ambacho sio kila mtu anatamani hakuna anayetamani kukipitia. Unajua ilipitia kipindi kigumu sana. Na big shout out to you, you are a champion mpaka tunapata nafasi kukaa na wewe hapa. Nirudishe nyuma kidogo. Marafiki zako especially wali play part gani sana at that time unaumwa?
Okay,
Friends.
na marafiki wengi, lakini na marafiki ambao naweza nikawaita ndugu zangu wachache. Na hao ndo ambao muda wote walikuwa wako na mimi. Kwa maana kwamba hospitali nilikuwa nao, nyumbani walikuwa wanakuja, lakini mbali na hivyo walikuwa wanajiorganize, kwa sababu mimi kabla sijaanza kufanya matibabu hapa nilikuwa natakiwa nikafanyia matibabu India. Kuna hospitali moja kubwa sana kule ambako tayari vilitumwa vipimo vyangu, na zilikuwa zimebakia wiki kadhaa mimi kuondoka. Kwa hiyo kuna procedure tu zinafuatwa.
Lakini kuna baadhi ya washikaji ambao waliunda kikundi chao kwa ajili ya kunichangia pesa kama pocket money, nikaenda kule while napata matibabu niweze kufanya vitu vingine vingine, lakini pia ilikuwa ni moja kati ya sehemu ya kuchangia matibabu yangu. Mbali na hayo pia shout out to Mjengoni Clouds, wao waliweka package kubwa sana kwa sababu bili ilikuwa inakuja milioni 56. Kila kitu yani kwenda kufanya zile kemo zangu mpaka kurudi na safari ya watu watatu, mimi, sister yangu na mke wangu. Lakini Clouds walisema bwana, sisi tunaweka mezani mzigo wa kutosha, nyinyi kama familia mtaweka hichi kidogo, lakini sisi tunaubeba. Shout out kwa Madam Sheba, mkurugenzi wetu ambaye ndiye alikuwa na engineer hilo. Shout out kwa Bosi Seba Maganga na timu nzima.
Nice.
Kwa Mjengoni it is a safe place.
Nice. It is a safe space.
Yeah, kwa washikaji wapo ambao nilikuwa nao kwa karibu. Siwezi kuwataja wote, lakini kwa haraka haraka yupo mshikaji wangu mmoja, brother yangu anaitwa John Cheche, John Makua, Miraji Kikwete, wako wengi wengi.
Hakukuwa na marafiki ambao walikupunguza at that time kwamba kakaangu hivi kona utapiga sana simu za vibomu.
Kwa bahati mbaya mimi sikuwa na uwezo wa kupiga simu kwa sababu status niliyokuwa nayo haikuwa na inaniruhusu mimi hata kuwa napokea simu. Kwa hiyo wengi waliokuwa wananitafuta kwenye simu wanipati, alafu wakaendelea ku give up, wakaendelea kutokunitafuta, au sikuwa na account sana kama marafiki wa kweli, kwa sababu wewe unajua kabisa mimi naumwa, alafu umekosa means za kunipata hewani, ni lazima utatafuta njia mbadala, uweza utamtafuta mdogo wangu au utafika nyumbani. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kuna baadhi ya watu nawashukuru sana ambao nilikuwa nao karibu, siwezi kuwataja wote, wakina brother Ndomba, wakina nani, wako wengi wengi. Sasa kwa sababu nilikuwa sina uwezo wa kuwa naongea na simu, kwa hiyo nilikuwa siwezi pia kumpiga mtu yote kibomu. Wengi walikuwa wananiletea wenyewe, wanaokuja hospitali wanapiga story na mimi, wakati wa kuondoka watu wanaacha kibunda, weza anaweza kaacha kibunda kwa mama, anaweza kaacha kibunda kwa sister, au wengine wananishikisha mwenyewe. Lakini wengine pia walikuwa wanatuma, mimi napewa ujumbe, bwana kuna mzigo umeingia bwana hapo kutoka kwa
Nice, nzuri sana.
sawa sawa.
Bana, hili swali inabidi nikuulize tu. Watu wengi wanamjua Babu kitambo sana in a game. Umeona bwana, mtoto wa mjini tangu hivyo, umeona bwana, rapper, shafanya makubwa kwenye muziki, akaja kwenye utangazaji, tuko na wewe Bata Boy, mtoto wa mjini, unanielewa bwana.
Bata boy yani sana.
Watu wengi walivyosikiaga umeoa waliamini kwamba sasa hivi huyu jamaa anaweza kawa ameoa mtoto fulani hivi wa mjini, mtoto fulani hivi ana Instagram page namba kubwa sana, picha nyingi Snapchat. Kakaangu huu mbali ukaa tena kabisa na watoto wa mjini. Kwa nini kwanza ulifanya chaguo la hao wa mjini wakae mbali kidogo na umeiona faida yake?
Kwa hiyo tafsiri yako inaniuliza kwa nini sijaoa mwanamke wa mjini. Okay, ambacho naweza kukwambia mwanamke wa mjini anapaswa kubaki huko huko mjini, na mwanamke ambaye anapaswa kuwa mke wa ndani ya nyumba anabidi kweli awe mwanamke wa kumweka ndani.
Unasema?
Mwanamke wa mjini anapaswa kubaki huko huko mjini, na mwanamke wa kumweka ndani anapaswa kweli kuwa chaguo la mwanamke wa kuwekwa ndani. Lakini kama utakaidi hilo, basi sawa, sitakuacha. Ndio maana unaambiwa asiyefunzwa na mama yake atafunzwa na ulimwengu. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa. But hii inawezekana.
Na ndio maana umeona kipindi chote mimi napitia hard time, napambana na saratani, mwanamke pekee niliyekuwa naye ndio huyo mwanamke ambaye alikuwa anapaswa kuwekwa ndani.
Nakuelewa.
Alikuwa ananibeba kutoka chumbani ananipeleka sebuleni, ananibeba kutoka chumbani ili kuniingiza kwenye gari kwenda hospitali kwenda kupata treatment na vitu kama hivyo.
Tofauti sana na ambavyo pengine tungekutana na mwanamke wa mjini ambaye angeishia mjini huko.
Mwanamke wa mjini anafanya vitu vya mwanamke wa nyumbani wewe. Mwanamke wa mjini anafanya mambo ya mjini. Ndio maana tunaambia mwanamke wa mjini bakisha huko huko mjini.
Basi sasa hii inaweza ikawa inatumika kama ushauri kwa mastaa ambao waga wanahangaika kweli. Mbona ndoa za mastaa zidumu? Mbona kwa wanawake wa mjini wakae huko huko?
Kama mnataka kuangalia status mwanamke wako mjini ana status gani, unataka sana kuangalia urembo, unataka sana kuangalia anavaa mawigi ya kiasi gani, unataka kuangalia anaweka kucha za urefu kiasi gani, unataka kuangalia anavaa ana pair shoes, ana pair za high heels ngapi? Unataka kuangalia ana pochi za Louis Vuitton kwenye kabati lake ngapi? Sawa, endelea nao.
Lakini usije ukajitera ukamchukua wa mjini.
Lazima yaani ni lazima ujue kutofautisha mwanamke wa mjini na mwanamke ambaye unataka kuoa.
That's it. That's very heavy.
Na ndio maana nyumbani na mjini ni vitu viwili tofauti. Nyumbani nyumbani, mjini mjini.
Kwa hiyo hapa wewe unaniambia kuna mishe zako unazipiga mjini, unafanya mitikesi yako unajua, lakini unajua hapa nyumbani nimemwacha mwanamke.
Sasa in that sense simaanishi kwamba eti kwamba wanawake wa mjini tunafanya nao balaa alafu nyumbani kuna mwanamke.
Ndio.
Yani maana yake nimerudi pale kwenye kuchagua kwamba lazima uelewe na kutofautisha. Kama unataka kufanya starehe au unataka kuwa na mtu ambaye ufanye naye mipango na maisha na vitu kama hivyo. Na hizi regrets baadaye usije kuwa nazo, ndio hapo kwenye machaguo masahihi. Ushawahi kusikia msemo unasema kosea kila kitu lakini usikosee kuoa? Ushasikia kwa msemo? Sasa wazee waliotunga huo msemo wana maana yake, au wazee wenye busara wana maana yao.
I say, noma sana.
Noma sana.
Nikikuacha wewe bila kuiongelea game ya Bongo Flava na hip hop, takuwa nimekosea adabu. Niambie kidogo, there was a time ulikuja upepo huo ukawa moto, watu wakatulia ma diss track manini, alafu tena unapotea. Kwa nini inakuwa inatokea hip hop inakuja kama upepo hivi, tunasumbuka, ina happen, alafu inapotea tena, alafu tena inakuja inakaa upepo kake tena ina hit, alafu vuu tena. Kwa nini hatutaki ile vuu ya mwendelezo?
Hii ni kwa sababu tayari mziki wa hip hop kwa Tanzania haupo kwenye soko, haupo kwenye mainstream. Kwa maana kwamba mziki uliokuwepo kwenye soko na kwenye mainstream ni mziki tofauti. Kwa hiyo tunapojitahidi watu wa hip hop kupapalika na kutumia nguvu kubwa kuja mjini, tunakuja kweli mjini. Alafu baadaye kwa sababu nguvu inashindwa, nguvu inaishiwa kwa kuwa majority ya wadau na mziki ambao upo kwenye mainstream ni mziki ambao sio wa hip hop. Kwa hiyo utajikuta unapambana, unafikisha pale, unafika sehemu alafu baadaye unarudi tena chini. Kwa hiyo ndio hivyo. Ndio ambacho kinatokea.
So far wewe unaionaje lakini the industry, how does it go?
Mziki wa hip hop ni maisha. Hip hop is life, culture, utamaduni. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo tu. Kwa hiyo vitu vinavyokuja kuvuma ni vitu ambavyo vinakuja na vinavuma na kuondoka. Sasa tayari kwa biashara kuna namna wadau wametengenezea mazingira. Mziki wa aina fulani, trend ya aina fulani. Sio, umeelewa? Na ndio maana unaona sisi kwa sababu watu wa hip hop na tunajua ni maisha, ni utamaduni, tunaendelea tu kuwepo pale pale. Yaani hatutumii nguvu kubwa sana, hata kama uko juu watu hawatugei sana mashavu, tunaona baridi, maisha yanaendelea hapo katikati, yani kama kawaida.
Unaionaje trend ama diss ambazo zinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kati ya NIKK MBISHI na ROMA?
Ni kawaida, ni kitu kizuri kwenye hip hop. Kwanza ni vitu ambavyo vinatakiwa viendelee sana. Mimi nafurahia tu nikisikia huyu kamdisi huyu kamdisi huyu, hata ikiwezekana iende kwenye maandishi, lakini sio personal. Umeelewa, watu wachangamke. Tunaona hata wenzetu mbele, maisha yamekuwa yakiwa ndio maisha yao ya muziki. Nchi kama Marekani, muziki wa hip hop umeendelea kuwa uko juu kwa sababu watu wana express feelings zao kwenye muziki. Kwa hiyo ikitokea mtu amekasirika, amehisi labda msanii fulani anajitamba sana kuwa anaweza, basi mtu anaingia studio naye anaachia goma la kumuonyesha kwamba wewe huwezi kitu. Kwa hiyo kama beef ya NIKK MBISHI na ROMA itakwenda kwa style ya sio personal, iende kimziki, itakuwa babu kubwa, lakini kama itaingilia vitu vya maisha personal, haitakuwa sawa.
Mdogo wako Lunya akabrag, bwana, mbona nimetoa ngoma, nimediss marapa, marapa wenyewe hata hawajajibu. Toxic huyo hapa akatokea bwana, akakanyaga. Lunya akanyamaza kimya. Lunya pale, kuna baadhi ya watu wanaona kama sasa Lunya ibidi ajibu tena kwa Toxic kama kaka sasa.
Unajua Lunya anayo njia yake pekee ya kujibu diss ambazo zinamtokea. Na waga anazifanyaga indirect, yani azipeleki moja kwa moja, lakini ukisikiza nyimbo zake, kwa mfano kama Station 6, wewe ukisikiza utajua kabisa kuna watu kwa diss, lakini ukimuuliza mwenyewe anakuambia mimi sijamdisi mtu. Kwa hiyo yani yeye anao njia yake. Kwa hiyo hata hao watu waliomdisi, kuna ngoma inaweza ikaja ikatoka huko mbele na asionyeshe kama amewadisi, lakini ukisikiza unajua kuna mtu kadisiwa humo ndani. Kwa hiyo waga anafanya diss without telling us kwamba bana mimi nimemdisi fulani, lakini automatically ndani unakuta kuna watu kashawakanyaga. Kwa hiyo automatically na wewe ukijishtukia kama nimedisiwa, lazima nawe utakuja udisi. Lakini ni moja kati ya sehemu ya hip hop kama nilivyosema. Nafurahi zaidi watu wanavyojitokeza kumdisi kwa sababu pia wanachangamsha na yeye mwenyewe pia anaona yes. Na mara nyingi mimi naona Lunya huwaga anafanyaga vitu for purpose, yani kwa makusudi kwamba kuwakasirisha watu afu watu waje. Kwa watu wakija juu anakuwa ana enjoy. Kama vile watu walivyokuja wanamdisi ana enjoy. Alafu sasa hivi yuko zake juu huko nini?
Kenya, nimeona yuko Kenya sio?
Kuna bonge moja la Cypher linakuja la Hennessy, hilo sio mchezo.
Nimesikia pia.
Umelisikia hilo eh? Umelisikiliza?
No, nimesikia teaser yake kwamba ametease.
Baba umo yeye ndo kafungua verse. Sio mchezo.
Bana.
Katika East Africa amewakilisha yeye na Khaligraph Jones. Alafu kuna wako kina Sarkodie huko Ghana na nchi zingine zingine. Video yake inaonekana kama vile yani treni Video yake kama vile unavyoiona inaonekana train, umeona ile teaser watu wanaingia kwenye train. Sasa ile train ile inapita kumbeba kila mtu kwenye nchi yake.
Oh, yeah.
Umeelewa? Kwa
Nimeambia bana hii video ambayo tunaiongelea hapa nimeambia imetoka, so mnaweza kaicheki.
imeshatoka.
Kwa hiyo.
Wanaweza wakaicheck mtu mzima pale Young King kafungua verse ya kwanza, sio mchezo baba. Watu waingie tu huko wakacheki YouTube.
Nice.
Wakakutana
Na mawe, Nice.
na mbuzi.
Nakuelewa. Unaipokea vipi anavyosema yeye ni rapper namba 1 Bongo na hakuna mwingine?
Hiyo inaruhusiwa kwa msanii yoyote kusema ni rapper bora au rapper namba 1. Na mimi nakubaliana na 100% na yeye.
Kwamba yeye ana
Na hata akitokea mwanamuziki mwingine naye akasema mimi ni rapper namba 1 naye ni sawa, kwa sababu kila mtu ana feel anavyo feel, anajisikia anavyojisikia na anajiweka kwenye ubora anaotakiwa kujiweka.
unyama. Nice.
Lakini kiukweli watu wenyewe wanajua kwamba mimi kweli bora kuliko mbuzi.
La mwisho kabisa Babu, umekuwa kwenye maisha na Ngwea before afariki, na ulikuwa ni mtu wake karibu, kwa sababu Country ana admit kwamba alikuwa na Ngwea akaachiwa na saa kwa sababu yako. Kwanza nigusie kidogo, watu wengi wanaiona kama there's no other Ngwea, yani hakuna mtu amewahi kufanya kama Ngwea. Inavyosemwa hivyo huwa inapokelewa kwamba hakuna mtu ana rap style kama ya Ngwea, ama hakuna mtu ana maajabu aloyafanya yale Ngwea. Tuanzie hapo, then nitakuja kuuliza swali langu la mwisho.
Kwa hali yoyote ile, mtu aliyetangulia mbele ya haki na alikuwa ameacha kitu fulani kizuri zaidi, hakiwezi kuja kufananishwa na mtu mwingine yoyote. Ni sawa na leo hii tutaambiwa bana, baba wa taifa ndo alifanya mambo mengi zaidi mazuri kuliko marais wote waliopita kwa sababu alishatangulia. Sasa Ngwea ni mwanamuziki ambaye alifanya makubwa sana na ni msanii mkali sana, hamna mtu anayebisha kwenye hilo. Lakini sasa hivi haimaanishi kwamba hakuna wasanii wakali zaidi ya ukali wa Ngwea. Wapo watoto wengi ambao wamekuja kwenye generation ya sasa hivi, lakini pia hata kipindi cha Ngwea kulikuwa kuna wasanii wakali. Tunamtofautishaje Ngwea na wasanii wengine? Ngwea alikuwa ni freestyler ambaye anaweza kafanya freestyle hata ukimwamsha sasa hivi usingizini, kwa Albert amka, akiamka hapo hapo anatambaa. Chochote utakachomwekea mbele, mwekee chupa ya nini pale, mwekee saa ataiongelea, mwambie nywele za kisanga zile pale zimekaa rough ataziongelea, channel over ataiongelea. Lakini pia alikuwa ni mtu ambaye anaweza akaswitch, ana rap fulani hivi kama anaimba au haimbi, yani ana rap kama ana rap afu kama anaimba kama anaongea, you understand? Alikuwa na topic nzuri, alikuwa na mada nzuri, lakini pia alikuwa ni kipenzi yani cha watu. Automatically pia alikuwa na nyota na game pia. Sasa hao akina Country Boy ambao wanakuja sasa hizi ni wakali, wakina Young Lunya ni wakali na wana uwezo pia. Sasa tunasema hawezi kufikia eneo lile kwa sababu tayari huwezi kumfananisha na mtu ambaye tayari alishatangulia kwanza mbele zake na alishaacha legacy yake, alishaacha eneo fulani. Unalinganishaje na hilo? Huwezi kulinganisha.
Maana niliona watu wengi walimdiss sana Lunya kujiita GOAT, alafu akawekewa mdundo akashindwa kurap, na again alikuwa quoted kwamba yeye ndo akijiaddress kama yeye ndo Ngwea wa sasa hivi. Kwa hiyo people were like Ngwea gani, GOAT gani sasa kwenye mdundo haunati.
Hizo zinatokea, sio Lunya tu. Kuna time inaweza ikatokea ukaekewa mdundo alafu ukawa uko kwenye feeling sahihi, alafu labda ukawa tu umejichanganya, unatafuta namna ya kuchip in, namna ya kuingia, ikawa inakataa, lakini angeweza kupewa time zaidi, angeweza kuingia. Alafu unajua kuna ile panic ambayo inakuja, unaona da, sasa nimeshapoteza muda hapa katika kutaka kuingia, mbona kama inanishinda. Unapo panic pale ndio unazidi kujitoa nje ya mchezo. So me I think hiyo sio kitu cha ajabu sana. Isha kutokea wasanii wengi, hata Drake isha kumtokea, kaekewa mdundo, tembea. Anajitafuta, unatafuta sasa hapa niingiaje, unapiga na time inavyozidi kwenda ukipanic unakuwa umejitoa nje ya mchezo. So kawaida, sio msanii huyo, wasanii wako wengi ishawatokea hiyo hali. Ni sawa tu na kusahau hata mashairi kwenye stage, unataka kuperform nyimbo yako. Yaani ni vitu ambavyo vinatokea. Moja kati ya vitu ambavyo vinatokea kwenye muziki ni hivyo. Changamoto zenyewe ndio hizo.
Hizo hapo.
Haimaanishi kwamba eti yeye sasa hivi unataka kuniambia Lunya akiweka ile beat nafikiri atashindwa kutamba nayo.
Lazima.
Mwambie yeye atambae nayo. Au nitaongea naye nitamwambia bana, sasa mdogo wangu pita nayo.
Pita naye. Maarifa kapita nayo.
Simuona Maarifa kapita nayo, alikaa nayo vizuri comfortable, umeelewa?
Akaandika.
Akaandika, katembea nayo vizuri.
Kwa Maarifa astambe sana pia.
Anaweza akatamba, yani unajua muziki ndio maana kama hip hop ni muziki wa kutamba, yani kila mtu anaruhusiwa kuwa mwamba. Umeelewa? Anaweza akatamba, lakini nimejaribu kukuelezea tu namna ambavyo changamoto zinazotokeaga kwa sisi rappers, MCs, wasanii, kwenye kusahau mashairi, lakini pia kwenye kutokea changamoto kama hizo. Mdundo umeanza mzee, umejikuta unatafuta njia ya kuingia umekosa, ukisha panic kidogo unatoka nje ya reli. Sasa time inapokwenda, alafu inawezekana pia angepata time zaidi angerudi. Sasa inategemea kile kipande kilikatwa vipi.
Dakika moja fulani.
Kilikatwa pale pale wakati bado hajajitafuta kurudi, wakaona basi ngoja tuhamishe. Umeelewa? Alafu ndio kikatembea kile au la. Lakini mimi I believe Lunya huyo huyo na beat ile ile sasa hivi tukisema tumpe, Ataifanya kitu kibaya sana. Na naamini nitazungumza naye.
Haifanyiki.
Nitamwambia aifanyie kitu.
Nice. Nice. Hongera sana. La mwisho ili hapa sasa, hili ndo la mwisho kweli. Nilimgusa Ngwea alafu tukajikuta tumepiga story zake nyingi, lakini my point was nilipiga story na JayMoe akasema moja kati ya duo noma kwenye rap ilikuwa ni ya kwake yeye na Ngwea, na ukija 2024 anaitazama duo hiyo unoma ule pale anapokutana na Country Boy kwenye mdundo. Upo kwenye industry, unakubaliana na unachokiona kwamba kwenye duo za Country Boy na Ngwea, I mean na JayMoe zinaleta utamu wa JayMoe na Ngwea?
100% nakubaliana na JayMoe. Zinaleta flavor hiyo na kama nilivyosema Country Boy ni msanii mzuri ambaye pia yuko flexible. Ndio maana utaona hata kuna ngoma zake zingine kama nini, kama nyimbo kama Baby Vake, it's okay, tell me baby, nikupeleke zenye I will say baby mimi na we, umeelewa?
Kaimba kabisa.
Anaweza akarap, anaweza akaimba kama kitu ambacho alikuwa anakifanya Ngwea, lakini ile taste, kwa kuwa pia moja kati ya mabrother ambao wameminspire Country kinitoa mimi ni Ngwea pia. Sasa ana ile touch, anajua namna gani ya kuleta touch ya Ungwea, umeelewa? Kwa hiyo ukikutana na JayMoe ambaye alikuwa tayari anafanya hizo duo na Ngwea, kwa hiyo Country akija akizi apply zile, aki apply ule Ungwea, tunaipata ile theme, tunaipata ile ladha ya Ngwea na JayMoe, na ni kitu kizuri sana ambacho kinaendelea sasa hivi. Labda inawezekana nikawa nakosea sasa kwanza kutoa siri za kambi, umeelewa?
Chapa moja tu, ya moja tu.
Tumeona Mokasini, au sio bwana? Tumeona nani Way Back ya Country Boy featuring JayMoe Way Back, afu tumeona JayMoe featuring Country Boy Mokasini. Kuna vitu vingine vinakuja, hao wazee wawili hao father na mtoto wake kama kawaida.
Kutoka kwa hawa jamaa. Wanakuja kuvichapa vingine. Sasa vipi kuhusu sisi? Babu bwana. Kuna wanangu bwana wamemiss rap bwana babu. Nini bwana? Hata msaifa mmoja.
Of course mimi bwana, unajua kabla hata sijaingia kwenye industry ya tasnia hii ya utangazaji, nilikuwa ni mwanamuziki na ni bado ni mwanamuziki. Nilipitia kidogo nilipitia changamoto, challenges fulani kidogo, nikapumzika game na nikajikita zaidi kwenye utangazaji, lakini pia rasmi naweza nikasema kuna records tumeshaanza kuziandaa mimi na wadogo zangu, lakini kuna record nyingine itakuja pamoja na JayMoe tumeshaiandaa, bado kuanza kuingiza tu vocal na nini. Mimi nadhani kwa sasa hivi ni wa surprise, kwa sababu nikiongea sana watu hawapaswi kusikiza maneno zaidi, watu wanapaswa kuona vitendo. Kwa hiyo mziki ni kitu ambacho hakiwezi kutoka kwenye damu yangu. Piga ua. Ni vile tu kuna challenges ambazo nilikuwa nakutana nazo zikanifanya nikae benchi, lakini sasa hivi nimerudi, niko poa na nategemea kufanya project za mziki kupitia issue zangu za saratani ambazo nimepambana nazo. Tunafahamu kwamba moja kati ya njia ambazo mimi moja kati ya njia za kufikisha ujumbe kwenye jamii ni mziki. Sasa mimi ni mwanaharakati wa saratani. Sasa na moja kati ya njia ambazo nitazitumia kufikisha ujumbe wangu wa watu kupata uelewa wa saratani ni kutumia mziki, which is kuna kampeni zinakuja ambazo zitafanya na mziki pia. Kuna kampeni na introduce rasmi leo hapa katika hichi kipindi chako inaitwa Saratani Kitaa. Saratani Kitaa ni kampeni ya kuhakikisha mitaa yote ya Tanzania, mikoa yote inapata uelewa juu ya saratani. Umeelewa, elimu juu ya saratani, ambako pia nitaandamana na wataalamu, madokta bingwa wa saratani, na mimi kama Babu wa Kitaa pia kupitia mziki na kupitia vitu vingi vingi. Kama umewahi kubahatika sasa hivi hata ukipita roundabout ya Kawe hapo, umeona kuna bango langu kubwa kabisa pale. Liko pale limeandikwa Babu wa Kitaa, shujaa wa saratani, amini kwenye matibabu, saratani ikigundulika mapema inatibika. Umeelewa bwana? Hiyo maana yake nini? Hiyo ndo kampeni ya Saratani Kitaa. Maana yake tunataka tufikishe ujumbe mitaani kwa njia nyingi tofauti. Haya mabango utakuja kuyaona yanachafuka Tanzania yenye jumbe tofauti tofauti zinazohamasisha watu wakafanye check up, watu wajigundue mapema ili waweze kupona. So katika hizo kampeni ambazo nakuja kuzifanya huko mbele pamoja na Babu Cancer Foundation ya Saratani Kitaa, nitatumia pia mziki, nitajumuika na wanamuziki wenzangu na mimi mwenyewe. So siwezi kutoka katika hiyo, yani katika hiyo lane, yani katika huo mstari wa muziki siwezi kutoka, niko hapo.
Hii itafanyika mwaka huu hiyo.
Of course mwaka huu.
More details tukae kwenye page yako.
Kaa karibu wewe, ingia pale Babu wa Kitaa underscore TZ, utakutana na matukio yangu mengi ambayo kila siku naendelea kutoa updates ndogo ndogo, lakini All in all tuna support kubwa kutoka pia Mjengoni. Utasikia kwenye vipindi tofauti tofauti vya Mjengoni na radio zingine zote, kwa sababu hili ni jambo ambalo tunataka kitaifa liwasaidie watu.
Na hili litakuwa chini ya foundation yetu ya Babu.
Kwa Babu Cancer Foundation.
Babu, mimi nashukuru sana kwa muda wako. Kama kuna chochote unatamani kuniambia asubuhi hii ya leo kupitia Clouds ya, I mean kupitia kamera ya Clouds Digital, karibu.
E bana, ambacho nawashauri, na hii imekuwa ikishauriwa na wataalamu wa afya, lakini mimi kama sasa hivi mdau wa afya na ni mdau, ni mimi ni cancer survivor, nashauri watu wawe na utaratibu wa kuwa wanafanya uchunguzi wa afya zao. Kwa maana ya kwamba ikitokea leo hii umegundulika kuna ugonjwa ndio umetaka kuanza, ina maana utakuwa bado haujasambaa, haujafika kwenye critical conditions, na maana tiba yako inakuwa nyepesi kuanzia kwenye matibabu, lakini pia kwenye kupona inakuwa haraka zaidi na inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo tuwe na utaratibu wa kufanya check up. Kwa mfano saratani, watu wamekuwa wakiogopa miaka na miaka. Ndio maana mimi kazi kubwa ambayo nilihakikisha naifanya kuwatoa hofu watu juu ya saratani, waone ni ugonjwa wa kawaida ambao unaweza ukaishi nao na ukapambana na ukatoboa. Na nimefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana hiyo kuwatoa watu hofu. Sasa kilichobakia watu muwe mnakwenda kujichunguza afya zenu kila at least mara moja, umeelewa, ukacheki, ikigundulika una saratani mzee, una survive tu mbona.
At least mara moja.
Unaambiwa furahia maisha, saratani inatibika. Au vipi bwana? Only way up, only way up.
Nimekuelewa sana. All the way up. Bana, hizi 10 zile 10 zile za challenge na kupigia mimi bwana leo.
Unanipigia eh? Twenzetu mwanangu, twenzetu.
Mimi ni Danza bwana, hii ni Clouds Digital.
Ngoja nikuhesabie.
Unataka kunihesabia eh?
Nakuhesabia mwanangu, twenzetu.
Eh bwana, mambo madogo haya.
Vitu vidogo. Piga hizo hizo tu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Umetisha. 5 za kwangu. 2, 3, 4, 5. Umetisha mwanangu. Only way up. Positive vibes only. No, no bad energy. We out.